Jambo na karibu kwenye Makala Plus. Mimi ni Alfred Mkenda. Mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar, yani ZIPA, imempa jukumu la kuwa mshauri wa masuala ya habari na uhusiano mtangazaji wa zamani wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC, Bwana Salim Kikeke. Kikeke ameeleza kuwa jukumu hilo kwake ni kama sehemu ya lengo lake kurejea nchini kwa kuwa alikuwa na nia ya dhati ya kulisaidia taifa lake. Anasema amerejea nchini Tanzania ili kulisaidia taifa lake kwa hali na mali, na hii ni fursa ya kipekee kwa yeye kupata nafasi ya kuhusishwa kwenye sera za uchumi wa buluu za Zanzibar zinazoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi. Hapo awali Kikeke alitabiriwa kuwa ameacha kazi katika shirika la utangazaji la Uingereza BBC kwa kuwa ameitiwa kazi ya kuwa msemaji wa serikali kama alivyokuwa Zuhura Yunus. Aliacha kazi BBC na kisha kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu Tanzania. Uvumi huu ulipata nguvu baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kumwondoa kwenye nafasi ya usemaji wa serikali Bwana Gerson Msigwa na kumfanya kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini baadaye uvumi huu ulikwisha pale alipotewa mtu mwingine ambaye ni Mobhare Matinyi aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Temeke kushika nafasi ya msemaji mkuu wa serikali. Kwa Kikeke aliyetabiriwa kushika nafasi ya kulitumikia taifa, kwa sasa amekuwa mshauri wa masuala ya habari ya ZIPA. Hongera sana kwake Salim Kikeke.